Watakutana na mimi, kwa sababu ni watu wako na kiburi sana. Wanajaribu kusema ya kwamba tukiweka pesa kwa mambo ya mifugo ati tumepoteza pesa. Mimi, I want to tell them we want to grow our agricultural sector. Our agricultural sector includes the livestock sector, and that is why we must invest public resources in promoting livestock development. Mambo ya promoting good quality breeds, ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control, and we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products or livestock products, meat, milk and all the other products. And that is what the government of Kenya is going to do. Tumeelewana jameni? Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako, yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya eh? Na wewe umekuwa ukichanja ng'ombe yako miaka hii yote, alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akwambia ati usichanje ng'ombe yako, ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Si hii ng'ombe ni ng'ombe yetu? Si hawa madaktari ni madaktari wetu? Si hii dawa tumetoa hapa Kabete? Sasa Bill Gates anaingilia wapi hapa ndani? Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. So that is why mimi nawashukuru, nashukuru county government ya hapa Garissa. Tayari almost 15% ya livestock ambayo iko hapa Garissa imechanjwa tayari, na hiyo kazi inasonga mbele, na nimeamrisha watu wa wizara ya mifugo kuhakikisha kwamba hii program inasonga mbele. We get rid of diseases, we promote our livestock, we make sure that we create markets so that we can invest and create a bigger economy around our livestock industry. Na hiyo kazi ndio tutafanya pamoja. Tumekubaliana?